Mzunguko wa 28 wa ligi kuu utakamilishwa hapo kesho kwa mchezo mmoja kupigwa uwanja wa Uhuru, ambapo Young Africans watakuwa wenyeji wa Kinondoni Municipal Council KMC kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kocha Mwinyi Zahera, inawezekana Yanga baada ya matokeo ya mchezo uliopita timu ikawa ina tunasema fear factor, yani wanaogofya wapinzani, hofu kwa wapinzani. Kesho ina maana KMC wanaweza kukutana na kitu kigumu sana, yani wakutana na kitu cha tofauti.
Bo, mechi ya kesho haitakuwa mechi ya rahisi, itakuwa mechi ngumu. Itakuwa mechi ngumu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kufatana na ile wanaita etat d'esprit. Etat d'esprit ni namna gani wachezaji, mkichwa wa wachezaji wataingia uwanjani. Unasikia?
Naam.
Etat d'esprit ni kusema kama unakuwa na confiance kubwa sana juu ya furaha walipata. Unasikia?
Okay.
Inawezekana iko sawa vile ile unani unapuliza ile nani, okay?
Puto. Ehe.
Unaipuliza inajaa hewa, kisha unaifungua unaitoboa,
Ina shrink.
hewa inashuka, okay? Na hii wanaita mental inakuwa samoya vile simu kwa Faransa tunaita retour du médaille. Retour du médaille nani au niveau psychologia, inawezekana wachezaji wale wanaona kama wanamaliza kwa ile ilikuwa ile nani ilijaa sana ile hewa juu ile match pressure ilikuwa kubwa.
Wamemaliza, wameridhika.
Sasa wakati inapunguka
Kichwa.
sasa ile kama kesho wachezaji wa Yanga hawakuwe makini, wanaweza kushtuka juu wanacheza na timu yenye inapigana isishuke daraja, unasikia, inapigana isishuke daraja.
Yeah. Isishuke daraja. Yeah.
Na ya pili, mambo inayopitikana katika mpira wa Tanzania unajua inakuwa mambo mingi, mambo mingi, okay?
Yeah. Yeah.
Donc motivation ya hii timu ya kesho ya KMC itakuwa motivation moja kubwa sana.
Yeah.
Sasa Yanga ya kwanza ni wabakie na ile nani
Pressure waliokuwa nayo,
pressure ya kusema kama nani hatuyafika na inafaa tuongezee ile tuliyofanya iende ile juu, okay?
jitihada. Yeah.
Wachezaji wakakia na ile, nadhani sione kitu yenyewe itawakataza kwa kupata ushindi kesho. Kitu itawaadhibu ni ile natoka kuambia
Hali ya kujiamini na pressure ikawa ambayo walikuwa nayo mwanzo ikashuka, wakashindwa kupambana kama ambavyo walipambana dhidi ya mnyama Simba.
ya kujiamini ya me wakakuwa tu na ile nani
Yaani maana yake kwamba kama wataamini wamemaliza kazi baada ya kumfunga mtani bila kuangalia mechi hizi, kwa maana kwamba ile ya Simba imekwisha, wafungue ukurasa mwingine sasa kwenye mapambano mengine
Okay. Yeah. Imekwisha. Yeah.
kweli
ya. Kwa hiyo kama utabakia na rekodi ile kichwani mwako kwamba mimi nimetoka kumfunga mtani, basi hizi timu ndogo ndo zitakazo kuchelewesha mipango yako.
Yeah.
kweli.
Sawa bwana, unasikiza Kipenga. Hii ni kombinenga ama combination ya Mwalimu Tiga na Lukinja, Mwinyi Zahera na Genius Ibrahim Kasuga. Mimi naitwa David Kampista. Pita kwenye Instagram yangu ya David Kampista, dondosha comment yako, nitaisoma kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo. Yanga wananiuliza mbona usikumbushi sisi tulimpiga Coast 8. Sasa ilishapita wazee wangu. Leo ni zamu ya Simba kutoa dozi nono. Asante kwa Jeremia William, unatusikiliza hivi sasa ukiwa uko nyumbani ama uko Changanyikeni huko. Nasikiliza Kipenga. Afu jamani, si rangi gani, sitaki kumtaja hewani. Leo kwa mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba kushuka dimbani kuwakabili Singida United waliofunga safari kutoka mkoani Singida mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Mtanange huo ulionguruma kwenye uwanja wa Uhuru ulikuwa na mipango na mikakati kwa mabingwa watetezi kurudisha furaha kwa mashabiki na wanachama wao kufuatia mambo kuendea kombo mwishoni mwa juma lililopita baada ya kufungwa na Young Africans bao 1-0. Sasa Singida United wao walikuwa wanahitaji alama tatu muhimu ambazo zingewasaidia kujitoa mkiani mwa msimamo wa VPL ambapo wamedumu kwa muda mrefu huku wakiendelea kupata matokeo ambayo si ya kuridhisha. Hatimaye mnyama amefanikisha malengo yake kwa kuichakaza Singida United kwa jumla bao 8-0 ikichagizwa na mshambulizi wake Meddie Kagere aliyeweka 4 peke yake kambani, huku Deo Kanda akifunga mawili, Sharaf Shiboub pamoja na John Bocco kila mmoja akifunga bao moja. Ushindi kwa mnyama unawafanya wafikishe alama 71 baada ya kuteremka dimbani mara 28 huku wakiukaribia uchampioni wa VPL kwa msimu wa tatu mfululizo, lakini kipigo kwa Singida United kunaiacha wakiwa na alama 12 kunako michezo 28. Hizi ni dalili tosha kwamba Singida United inaipa mkono wa kwaheri ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Mchezo mwingine wa ligi kuu uliochezwa hii leo ulishuhudia mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prison wakicheza dhidi ya Alliance FC kutoka Mwanza, mchezo uliopigwa Katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Katika mchezo huo Prisons imefanikiwa kuibuka na alama tatu muhimu baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Ismail Aziz dakika 80 ya mchezo. Kwa matokeo hayo Prisons inafikisha alama 42 na sasa inashikilia nafasi ya 8 katika msimamo wa VPL, huku Alliance wakiporomoka mpaka nafasi ya 17 wakiwa na alama 29 kunako msimamo wa VPL ama msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Mtanange mwingine ulioahirishwa jana kati ya Polisi Tanzania na Mtibwa Sugar kufuatia mvua kubwa kunyesha huko mkoani Kilimanjaro umepigwa asubuhi ya leo na kumalizika kwa suluhu. Polisi Tanzania wanakamata nafasi ya 6 wakiwa na alama 42, huku Mtibwa wao wakiwa nafasi ya 13 wakiwa na alama zao 32. Mvua kubwa imewakumba Singida United, Mwalimu Tiga na Lukinja. Watu wanaanza kujiuliza, Singida imekuwaje tena leo? Wakongo wakiwepo kina Haruna Moshi Boban. Ile ni dhama inaitwa red card leo.
Ambao ame undergo red card kwenye mchezo huu. Yes, kama ambavyo tulisema jana pia kina Tumba Swedi niona wanahangaika pale, lakini mwisho wa siku ameweza kupoteza kwa bao 8-0. Lakini
Tunasema ni reaction nzuri kwa upande wa Simba ambao wametoka kupoteza mchezo juzi dhidi ya Yanga.
hapana, hadhi ya mchezo wa Young Africans na Simba ni vitu viwili tofauti.
Inabaki pale pale.
Yes, ni kitu ambacho Simba amekuwa akifanya, Young Africans amekifanya, lakini tunapokuja kupata mwisho wa siku hapo wote wamepata alama 3.
Alama tatu.
Young Africans kwenye ushindi wa bao 1 alipata alama 3, hali kadhalika leo hii Simba kwenye ushindi wa bao 8 amepata alama 3. Lakini tunapokuja kwa maana ya hadhi, utani wao wa jadi, mchezo wa Yanga ulikuwa dhidi ya Simba ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo aliyopata heshima, aliyopata matokeo kwenye mchezo ule amepata heshima pamoja na alama 3. Lakini kwa matokeo ambayo Simba ameyapata leo hii, wanaweza kurudi kwenye hali ya upambanaji wakiwa bado katika mbio halisi za kuelekea kwenye ubingwa pia kwa nafasi. Lakini mimi niseme kwenye eneo moja la kiufundi, na nirejee pia kwenye kauli ya mwalimu wetu Mingange, Abdul Mingange, alizungumza kwenye kufunguka na akatoa mfano wa goli 8. Sasa leo katika timu ambayo imekuja katika mazingira akiwa sio sahihi sana, wako dhaifu hali, yes, unataraji ubato na wewe kupata angalau goli moja au mawili against Simba.
Imejiachia.
Wangetaka kupunguza kipigo hicho, wangekuwa wameheshimu moja kwa moja kwamba tukikosa discipline kubwa hasa kwenye kukaba. Nilikuwa namuona leo Owen Chaima, mmoja wa magolikipa bora siku za nyuma, lakini ilikuwa dhaifu hali, ili hali alipofungwa bao la 6 namuona, kwa sisi wachezaji mpira tunajua pale unapojivunja ili ufanyiwe hesabu, tunamuona kabisa kwamba baada ya bao la 6 anatengeneza mazingira ya kuomba kufanyiwa mabadiliko na yeye ndio chaguo la kwanza.
Do. Da.
Sasa huenda mechi pia ikawa imeingia kwenye rekodi ya golikipa mmoja kufungwa goli nyingi pia, ukiacha zile goli 8 za ujumla, kwa sababu baadaye walikuja kumfanya substitute ya golikipa.
Yeah.
Sasa Mwalimu Mingange alizungumza kwa Simba hawa kufunguka kwa kiwango hichi unaweza ukafungwa goli 8, na alitaja hivi hivi ukafedheka, lakini leo hii yes, baadaye alitengeneza timu yake.
Aliweka wazi, watu wakasema oh, si namna gani vipi.
Hawa wamekuja hawana kama uoga, wanataka kubato. Na mimi nilizungumza jana nikasema sio wacheza mpira huwa tuamini kama career yako inafika ukingoni siku zote. Nikasema hata Pele yule ukimleta sasa hivi atakwambia mimi naishi pumzi tu masela wangu, lakini naweza kupambana. Ndio kile kilichoenda kutokea. Kucheza open games dhidi ya Simba Sports, timu ambayo inataka kujiuliza baada ya matokeo ambayo sio mazuri dhidi ya mtani wao, ni moja ya vitu ambavyo vimewagharimisha kuweza kufungwa bao 8 hizo.
Kipi ambacho kimebadilika leo Ibra kiufundi kwa upande wa Simba Sports Club ukiachana na mchezo uliopita?
Katika eneo kubwa naweza nikasema kwamba kwa sababu eneo kubwa sana la kikosi cha Simba akirejea kwa eneo kubwa ni kile kile, na ambacho kwa upande wake kimebadilika kubwa sana, naweza nikasema tu kwamba aina ya opponent, namna ambavyo walicheza Yanga sivyo ambavyo wamecheza Singida United, kuanzia kwenye quality ya wachezaji, kwenye discipline ya mchezo, ni vitu ambavyo Simba amekutana navyo vya tofauti kutoka kwenye ile game. Na nafikiri pia bado nitarudi pale pale unavyocheza na hii Simba kuanzia hata msimu uliopita, kocha mwenye Zahera pia msimu uliopita alizungumza juu ya ubora wa Simba hasa kwenye ile sare ambayo walipata ya bila kufungana. Wao kuna eneo ambalo ni kama walifanikiwa kwa sababu waliheshimu ubora wa Simba. Sasa hata Yanga ukija kwenye hii game ya juzi walikuwa na discipline ya kutosha. Unaweza kaona beki yao muda mwingi sana ilikuwa haitoki, ilikuwa haiachi space. Mara zote walipoenda kufanya marking walikuwa wanaenda watu wawili au watatu, walikuwa wapo more compact. Ticha na amegusa hapa leo hii, ukijaribu kutazama Singida namna ambavyo walicheza, walionekana kuwa wapo free sana. Walikuwa wanaacha space, Simba walikuwa wanapata time and space ya kutosha ya kufanya maamuzi, kutembea, na hii zahma imewakuta katika hali ya kawaida kwa nafasi ambao wapo Singida, kwa uwezo wa wachezaji wao ambao wanao kwa sasa, kupishana na Simba isingewezekana. Kuna timu kama ukiwachukua Banamungo, ukiwachukua Polisi, ukiwachukua Coast, walipambana kujaribu kupishana na Simba, lakini still Simba bado Aliweza kupata matokeo mbele ya hizi timu japokuwa makando kando yalikuwa ni mengi.
Wana rasilimali watu
Kwa hiyo unapocheza dhidi ya Simba, eneo la kwanza lazima umuheshimu.
Makando kando gani? Makando kando gani unaweza kutuletea makando kando?
Tuliona sikiona waamuzi wamefungiwa kwenye makosa yale.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo umo. Kwa hiyo ukijaribu kutazama unavyocheza na Simba, cha kwanza lazima uheshimu. Tunazungumza timu ambayo before hii game Kagere alikuwa ana mabao 15, si ndio?
Ndio.
Ukimwangalia mtu kama Chama anaongoza kupiga pasi za mwisho za mabao zilikuwa takriban 8. Ukija Dilunga ana 5, Kaata ana 6, huyo Kagere ana assist 6. Kwa hiyo ni timu ambayo safu yao ya ushambuliaji kuanzia kwenye eneo la kiungo wana threat kubwa sana. Unaingiaje kwenda kucheza dhidi ya hii timu wakati unajua uwezo wako mdogo, unaenda kufunguka? Kwa hiyo eneo la kwanza kocha Ramadhani Sanzolimo lazima itakiwa awe ana game plan ambayo discipline ya defense ndio itakiwa liwe jambo la kwanza.
Yupo wapi yule jamaa? Yupo wapi?
Nani?
Ramadhani Sanzurimu. Singida United ambayo leo hakuwepo bwana.
Ambayo leo hakuwepo.
Wewe unadhania kwa hali hii mimi ninavyofahamu, sijui, mimi nafahamu wachezaji wengi ambao wanatoka Singida United,
Yaani
Singida ya.
yani wanaocheza Singida United wanaotoka Dar es Salaam, wengi sana huenda leo ndo wamemaliza msimu wao.
Singida United. Wasirudi Singida.
Kwa asilimia kubwa sana.
Au kwa asilimia kubwa. Na hao ambao watu kama kina Chuji ambao walikuwa wameingia dirisha dogo, Owen Chaima alikuwa ameingia dirisha dogo,
Yes.
Wakina Boban,
tunamzungumza Mkongo Haruna Moshi Boban ambaye kapata umeme kaingia dirisha dogo,
wakina Ame Ali. Hivi Ame Ali alikuwepo?
Ameali Zungu. Sasa ndo hapa na hata wakati
Mimi inabidi tumtafute kwanza Festo Sanga. Kuna siku kwenye mitandao ya kijamii nilimtafuta.
tulizungumza naye kipindi kile cha usajili na
Na hata juzi kwenye eneo moja kaiweka kajipepetua kwamba bwana tunaamini timu itabaki ligi kuu, akanishukia pale.
afu bado yani
Kaka nimekosea wapi? Nikakwambia bro, we kwa namna ambavyo unaendelea kuaminisha umma tena kwenye mitandao ya kijamii, teknolojia hii vitu vinabaki kwenye historia.
Ticha Tiga na huyo hapo
Mzee wangu hebu
walisajili timu yao ya Njombe Mji.
naikumbuka
Tukawa tunazungumza kwamba Njombe Mji walikosea kuanzia mwanzoni mwa msimu kwenye usajili, kitu ambacho pia walikifanya Singida United walivyoanza kuiandaa timu mwanzoni mwa msimu.
mwanzo Singida United na
Ticha na pengine nakumbuka mlikuwa mnafanya trial, msajili timu kwa trial
Try, yes.
kwa trial.
kwenye eneo kubwa sana.
Na hii ni kutokana na hali ya timu ilivyo, yani uchumi.
Hali
Yani mpaka unafikia, ingawa trial zipo, lakini katika mazingira yapi?
Lakini sio foundation ya timu. Yaani sienda yani kwamba unaandaa timu ya ligi kuu basi foundation ya timu yako inaenda kuanzia kwenye trial. Unatakiwa uwe na sehemu ya kikosi ambacho unajua labda uti wa mgongo ni huu, unafanya trial unakuja unaongeza watu. Singida waliita wachezaji zaidi ya 300 ndio aanze kuitengeneza timu. Baba Isaya hapa alizungumza.
Na utofauti wa Njombe Mji na Singida uko sehemu moja. Singida amefanya hiyo katika msimu wake wa pili wa ushiriki.
Pili wa ushiriki.
Alikuwa ameshajifunza kitu kwenye ligi kuu.
Ashajifunza ya wageni
Njombe Mji walikuja kama wageni na wengi sana waliintafia timu baada ya kufika kwenye mafanikio. Kila mmoja akaja na hoja yake, na ndio maana unakuta Njombe Mji ilitumia wachezaji wanne wa Nigeria ambao walipatikana pia kwenye trial.
wa kigeni.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu walidestroy timu kwa kuja na idea tofauti sana, lakini kama ambao waliokota kuni, si ndivyo, kwenye kuota moto walipaswa kuota
Yeah. Kabisa.
Moja.
moto, timu ile mpaka leo ingekuwa inacheza ligi kuu.
Ingekuwa inacheza ligi kuu
Kapista Meddie Kagere amebakiza bao 4 kufikia mabao ambayo alifunga msimu uliopita, alifunga mabao 23.
Bao 4, yes. Na 3.
Meddie Kagere anakuwa mchezaji wa kwanza msimu huu kufunga mabao 4 kwenye
Naam.
kwenye mchezo mmoja ya
mchezo mmoja. Huu ndio ushindi mkubwa wa mabao 8-0. Ushindi mwingine mkubwa wa Simba ulikuwa ni msimu uliopita mabao
dhidi ya Shooting
Iliyopita Coastal Union, yes.
8-1 dhidi ya Coastal Union.
8-1.
8-1
8-1 yao.
Kwa hiyo Simba haya mambo ni kawaida, sio mageni kwake.
dhidi ya Coastal Union. Ruvu Shooting acha na
Kwa sababu kuna watu kwenye vijiwe nongwa huko wanaweka 8 za Coast dhidi ya Yanga afu 8 na alafu wanakuambia sio jipya.
Ruvu pia alipigwa 7 msimu juzi.
Kwa hiyo Simba hivi jitabia
Kwa hiyo kwa misimu mitatu mfululizo Simba wamekuwa na hizi kuanzia bao 7-7.
kawaida tu yani. Bwana, hii ni Kipenga.